Coastal Union kuanza na Offen Chikola wa Tabora United pamoja na Selemani Bwenzi ambaye anakitumikia kikosi cha Ken Gold ambayo tayari imekwisha kushuka daraja kunako ligi kuu soka ya Tanzania bara NBC. Wakati msimu huu ukielekea ukingoni, klabu mbalimbali zinazoshiriki ligi kuu zimeanza hesabu mapema za kuimarisha vikosi vyao kwa ajili ya msimu ujao, ambapo inaelezwa kuwa Coastal Union imefanya mazungumzo na nyota wawili, Offen Chikola Tabora United na Selemani Bwenzi anayeichezea Ken Gold. Coastal Union imeanza na wachezaji hao ikiamini kwamba ikikamilisha kuwasajili watasaidia timu kufanya vizuri msimu ujao, kufuatia sasa kushika nafasi ya 10 ikiwa inapambana kutoka kwenye mtego wa kutocheza playoff na kuepuka kushuka daraja. Taarifa kutoka ndani ya uongozi wa Coastal Union zinasema kwamba timu hiyo ina mpango wa kuimarisha maeneo mengi ya kikosi cha msimu ujao, lakini kwa kuanzia hiyo ni eneo la mbele baada ya kugundua haikufanikiwa kufunga mabao mengi msimu huu, kwani imetikisa nyavu za wapinzani mara 24 pekee katika michezo 28. Kwa upande wa Selemani Bwenzi ambaye alitua Ken Gold dirisha dogo msimu huu akitokea Mbeya Kwanza ligi daraja la kwanza, ameweka rekodi ya kufunga mabao 5 na asisti 1 kwenye ligi. Wachezaji hao wote wanamaliza mikataba yao msimu huu kwenye timu ambazo wanazitumikia. Sasa nini maoni yako kwa hiki ambacho Coastal Union wanataka kukifanya kuweza kuwasajili nyota hawa, ingawa Offen Chikola kumekuwa na tetesi kwamba Yanga wanataka kumchukua? Sasa kama Offen Chikola atafanikiwa kwenda Coastal Union na Selemani Bwenzi watakwenda kucheza pale, basi watakwenda kutengeneza pati ambayo itakuwa ni hatari zaidi kama dili hili litakwenda kufanikiwa. Nione kwenye comment maoni yako, itakuwa swadakta sana. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote ni hivi hivi ndio mimi husema.